Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha tu kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo, muda wowote unaposikiza habari zetu, kwa kuwa utaweza kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari ambayo imeingia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu, ambapo tutaanzia taarifa zetu huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo kunaripotiwa usalama mdogo unayosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ambayo yanapigana na serikali ama na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo na jeshi la Burundi na kundi la FDLR. Na bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 11 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huku tukiyasikiza ama tukiyajulishwa mengi yanayoripotiwa kwenye ardhi ya Kongo.
Hii sasa nawaonyesha ndio siri, muwe macho, muwe macho, mujipange kwa kuwa pale pale muplene banatafungua njia, inatafunguka njia, inatafunguka. Na kama mnaona hawa watoto wetu ambao wako hapo Fizi wanafanya hivyo, wanawaambia habari, hawatawaambia habari ya kusema kwamba mkimbie, hapana, lakini wako wanapasha habari kwamba mkimbie sasa, M23 iko karibu kuingia Baraka, M23 iko karibu kuingia Uvira, wanataka fungua njia. Njia itafunguliwa soon, yani hivi karibuni watafungua njia. Malgré que numero 1 wenu hakuwa mkikao ya kusema waachane na serikali ya Felix, haina chochote, haina msaada wowote ule. Numero 1 wenu jinsi ambayo mnamjua hakuwa kwenye hicho kikao, alikataa kuingia kwenye hicho kikao, lakini najua akiwa tu na uhaba wa wanajeshi atafungua njia, ataenda tena mupore. Wenzake wote walishakubali, wote wote walikubali kufungua njia. Hii nawaambia ndio ukweli, njia sehemu zote natafunguliwa. M23 iendelee na procedure zake na ifike sehemu zote. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama vile taarifa ambayo nataka niwaambie, kwa kuwa labda mnaweza mkakaekae hapo bila kujua kwamba M23 soon watakuwa wako Uvira, Baraka, Kalemie. Hiyo ni habari ambayo nimewapa ya siri, kwa kuwa ipate kuwasaidia muanze kujiandaa na mafamilia, sio tena unaacha familia naenda Kilembwe, naenda sijue wapi Lubichako wapi. Kila mtu akae na familia na angalia namna gani atatembea na familia. M23 ni wageni wenu muda si mrefu. Hiyo ni habari ambayo nayo Imeshazungumzwa na Wabembe wengi ambao wanatumika kwenye serikali hii, wamekubaliana na hicho. Walikuwa wanafikiria labda wakina Mwilanya walikuwa wanawadanganya, lakini na wao wamekuja kujionea na kuona hapana. Ni heri waache ngazi, waache wazi M23 ije igomboe watu, itoe watu katika utumwa wa UDPS.
Jambo jambo, ndugu wapenzi wa
Haya, hali hivyo ndivyo, hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa. Hacha tuyatege macho tuone ni kipi kitakachoendelea ama ukweli wa mambo, lakini kinachoonekana kuna mbinu na njama ambayo inaendelea huku kwenye ardhi ya Kongo. Ni vita, lakini pia siasa nyuma, na mwishowe tutaweza kujua na kuelewa. Aliye na macho, aliye na masikio asikie, aliye na macho awezi kuangalia na kuona, ajue ni kipi anastahili kukifanya muda kama huu ambapo tunaendelea na vita, sana sana ni vita ya kisiasa.
Kongomani, jambo sana kwenu wandugu wazalendo, viongozi wote wa wazalendo, Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, Mheshimiwa Makanaki Kasimbire, Mheshimiwa Mayele, Mheshimiwa Rena Itongwa, Mheshimiwa Foka Mike na wakamanda wote wa kizalendo wa Mai Mai. Wandugu wapenzi, hali imeharibika. Nakuja kama vile huwa nakuja kila mara kuambia kuhusu mambo ya nchi yetu. Hali imeharibika. Kile tumechunga hatuwezi kupigana, leo tumekipata. Wandugu wapenzi, Kongo imeenda, nchi yetu imeenda, na ni hivyo, ni sisi peke. Katika audio zangu zilibaki nilisema tutashuhudia kwa macho yetu vile nchi yetu itaenda kwa ajili ya uzembe wetu. Na mara mingi nilikuwa nasema ikiwa sisi hatuelewi lengo la hii vita, kama ni kunyang'anywa udongo, tutaikalia tu hivyo ya kwamba Tshisekedi, Tshisekedi, mwishowe Tshisekedi ndiye atakuja pana nchi yetu. Kabila aliogopa kupana hiyo nchi, lakini Tshisekedi tumempea confiance sana ya kwamba ni mtoto wa nchi. Leo Tshisekedi ameuzisha Este, Kongo imeenda. Yale tuliyokuwa tukingoja ngoja kwa Bitakwira iko Kinshasa, sie tuko Uvira. Nani Padiri ye iko Kinshasa, sie tunapigana Uvira. Yale tulikuwa tunangoja ngoja kupata ordre kwao, RAD ambayo tulienda jiunga nayo, leo imetuzishia nchi yetu. Wandugu wapenzi, nilisema tuko binadamu, binadamu huwa wanajiongoza wenyewe. Kama ni vita inapiganiwa Katogota wala Uvira wala Kamanyola, wakubwa wa vita hawawezi kaa Kinshasa, haviwezekanaki hiyo, hiyo sio vita. Sasa sisi tunapigana kwenye mashamba la vita, tunategemea wakubwa wetu wako Kinshasa ndio watupe ordre. Marekani imesema hivi, wandugu wapenzi, Marekani imesema hivi sababu watu tulisema sema Tshisekedi analeta amani. Marekani leo imesema hivi ya kwamba ni shurti, sababu sisi Tshisekedi ameenda nani Marekani kutafuta njoo amani, Wakongomani wakapiga mikono, na ndio maana mulikakaa hapo wazalendo hamwezi kupigana. Nilisema ipo siku mtarushwa hapo. Sasa kule Marekani imesema hivi, imesema ya kwamba hii ni shurti, ni shurti ambayo wanapea Kongo, ni shurti. Kama Kongo inataka amani, ni shurti kwanza frontiere ya sisi na Rwanda isifungakwe hata siku moja, isifungwe. Pili, serikali ya Kongo itakaa kwenye meza na M23 na AFC. Hiyo ni shurti. Tatu, inapaswa mipaka ya Rwanda na Kongo iangaliliwe vizuri, iangaliliwe vizuri. Kama ni mita 300 Rwanda ipewe. Ndio Marekani imesema, ndio imeamua hivyo. Tulikuwa tunangoja Trump na tumepiga tumesema si Wakongomani, na ni sababu ni hivyo ndio akili zetu zinakuwa. Tukafikiria amani ni Marekani ndio itatutafutia nayo. Wakasema hivyo mipaka inapaswa kutatuliwa. Ine, sijui kama ni ine kama ni ngapi. Hawa Wanyamulenge Watakuwa représente mukila kitengo cha serikali, jeshi, polisi, administration, kila kitu, na wako na quota. Quota manake mapourcentage. Kama Kongo bakongomani bako 20, Banyamulenge banapashwa kuwa pengine 15. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Yale ni, mimi nimesema hivi katika audio zilizobaki ni kwamba Tshisekedi ni kama vile mamba alifanya, amekimbia mvua akaenda dumbukia kwenye maji. Unaona? Na hii yote ni sababu, ndugu wapenzi, sisi hatuelewi kama Marekani na Umoja wote wa Mataifa ndio wanatupiga hii vita. Unaona? Na wamesema wamekataa kata kata wasisiki yake Kongo inasaini mikataba na Risi. Wamekataa hiyo, hawataki hiyo. Kwa hiyo Marekani pamoja na Kanada na Ireland na nani na Uingereza, nchi zote na Union Européenne yote na hata na Belgique ndio hivyo hivyo wamesema. Wandugu wapenzi, hiyo ndio publication ya leo. Leo tuko tariki 8 mwezi wa 5 2025. Marekani imeamua hivyo. Wandugu wapenzi, mimi tumeongeongea huyu Tshisekedi, huyu Tshisekedi hata tusaidia kitu. Wandugu wazalendo, tujipiganie, tujipiganie. Sasa tutaangalia hiyo mita 300 yenyewe wanasema kama hiyo nchi itaishia wapi. Tulikaa tunafanya confiance sana na Tshisekedi, tunafanya confiance. Unaona? Hata watu pia wanakuwa wanafunzwa na historia. Hao Wanyarwanda wako wanaenda wanaongea, wanaganye tu matere tu na sisi tu tunakunja mikono. FARDC ipiganake. Tutaona kwenye batakimbia. Ndio bao bataenda sababu 300 km haitafika Makasai, haitafika Equateur. Batu ya huko bako sawa. Alafu sisi batu ya Est. Unaona? Tunaenda Rwanda. Wandugu wapenzi, nchi inagabuliwa. Marekani amesema hiyo leo, nchi inagabuliwa. Na tumesema bandugu wapenzi, hivi ndio gisi Sudan iligabuliwa, uzembe wa wenye nchi. Na hivi hivi ndio hao hao Watusi walikuja nyang'anya Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania. Unaona ndio hivyo. Sasa wandugu wapenzi, tuko wapi leo? Tutaenda wapi na huyu Tshisekedi? Tutaenda wapi? Niliwaambia wandugu wapenzi, hiyo nani, hiyo politiki ya elakano hapo hiyo hatafanya kitu. Wandugu wapenzi, hiyo ni kubazubaisha tu. Niliambia wazalendo tupige mpanga hiyo eneo tunaochukua, tusikuje gandamizwa. Maamuzi ndio hayo, tuone, tusikilize yenyewe atatokea kesho, kesho kutwa. Asante wandugu wapenzi, ni huruma sana, niko na sikitiko kubwa na watumia hii voice. Naishia hapo kwa siku ya leo. Bye bye.
Ah, mjambo camarade combattant, camarade lumumbiste, camarade wazalendo, camarade Mai Mai, camarade Simba, camarade Diabos. Ah, tuko tunaangalia tu mugini, basi mambo njo iko très compliqué tucomprendre bakubwa yetu kama beko sasa, tui kama beko ngambo kani, beko ngambo yetu, ngambo ya M23, hatuyui make, hatuyui inatudépasser make, hatuyui bitu iko nafanya, hatuyui tena, tuko tunabangalia tu me Mungu ndio mwenye anatuchunga sasa, eske hatucomprendre hata baraporo yote ilikuya, hakuna hata réponse. Chunga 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 chunga, anavoyage, anarudia, anavoyage, mais on ne comprend rien, rien, rien. Kweli vile tu wazalendo wanasema wameisha kula pesa ya Qatar, alors inakuwa ina compliqué, hatuyui kwenye tuko tunaenda, tuangalie tu na habari ya Walikale. Aona gouverneur ule walimutia Bananga anakuwa anatengeneza tena njia ya Masisi Walikale juu baanze kuiba tena maor. Alors atucomprendre. Mwanaume iko muchambre na bibi yako, woko hapa nje, yako msalo, wanze kusema mutaongea naye. Mutaongea naye kitu gani? Yeko na bibi yako kule, mpaka bibi wakati siku bibi atatoka na mimba, Balisha kamata Bukavu, Goma, Mamigini mingi, Baruchuru yote kule mamigini mingi. Utaongea nayo nini? Utajiprepare tu ni vita kumutosha kabisa. Haiko wewe ndio ulimchokoza, yeye anakuwa kuchokoza. Kitu kani utaongea naye? Na huko na bitu yote, maavion bitu yote uko nayo. Inanipita akili, inanipita akili. General Padiri balimwempoisonné kule kudemiape kule, vraiment alikuya sa alitoka kufika tu 3 jours anaanza kutapika damu, kutapika damu, kwenda kuita docteur kwa kupima, no, ni poison. Mwile chambre walikuweka iko ba poison ile wanatiaka mu climatisation ilikuingia kabisa. Oro mwile chambre muko tu kiti moya tu, bakikuingiza tu mule 3 minutes ube 3 heures unatoka, kesho unakufa. Boya alifanya kama 9 heures du temps, banamuweka tu, wanakaa kufungula, oh, rudia, hauna maneno. Ndio nasema ataenda atakufa tu. Njo madawa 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 madawa, ba docteur anasema bahati kabisa, kambe ingekuchoma tu shindano unakufa mara moja. Bankia kupima tena inabakia 40, na 40 iko mingi sana mumwili ya moto. Après lundi nilikuwa kule, dimanche nilikuwa kule dimanche, namkuta wapi? Unaona general anakauka, anakauka, anakauka kabisa. Kutoka yangu tena ale mutu anaanguka, banambeba kwa hospitali. Jana tu njo alitoka, ungesikia tuke general anakufa. Tuko tunaombea tu na Mungu tu, naongea tu na Mungu bo peke njo ba traître bo peke njo ba M23, eh? Vile Kagame amupendaki, Kanambe amupendaki, voilà vile banaona analamusha wazalendo, sema nono, bakimuua yeye na wazalendo yote itafubala inaisha. Bongo bongo, wazalendo haitaisha na abatamuua. Bongo njo problème yenye tuko nayo huku, unabaelezea na bengine bote bote kule unabaelezea, njo shida yenye tuko nayo huku, atukomprendre. Bon, aksanti sana, salamu kwa mama Elise na kwa ba Emile na kwa monsieur nani ule mzungu, naanza kusahau na jina, na basalimia bote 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 bote. Bon.
Jambo la pili, kwa kuwa Mungu atatupa ushindi njia zote zile, ziwe njia za mapambano, tutapata ushindi wa Kongomani, iwe njia ya mazungumuzo, tutapata ushindi sisi wa Kongomani.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo, na mengi tutakuletea katika habari zijazo, tukikuelezea mengi kuhusu mapambano vile yako ama hali kwenye uwanja wa mapambano. Na sina la ziada asubuhi ya leo. Letu ilikuwa ni kukujuza maoni ya wananchi na habari zinazotamba huko kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, na kutakia Jumapili njema.